Hii njia ina, yani umbali wake ni 4.8 kilometers na imetengenezwa hivi. Sasa tunateseka. Tingatinga ililima na ikatoka. Sasa imekwisha, mwezi mmoja imeikwisha, na hatujaona vile itaendelea sasa. Hii barabara inaanzia Sisioni hadi Tamboyo. Jana nilienda kununua phosphate Chepkemel na nilikomboa pikipiki, kufika hapo juu nikashindwa. Sasa nitapita namna gani? Na awali nilikuwa natembea na pikipiki mpaka nyumbani kwangu, na hata niko na pikipiki nimeweka ndani ya nyumba kwa sababu ya hii njia ni mbaya. Sasa nimekomboa punda shilingi 100 kubeba mpaka nyumbani. Ndio punda ndio ile.
Amelala tena.
Amelala tena ameamka. Sasa ni shida.
Pikipiki sasa hata haipiti. Kuna mzee ambaye ameaga kwa hospitali na tunataka kulete kesho. Itapita wapi? Mpaka hapa kwake ni hapa. Itapita wapi? Na tumejulisha hata barabara vile ametengeneza, hata angetandaza kidogo tu, hatukatai atengeneza barabara, angetandaza ipitike, lakini haipitiki. Ni msimu na mawe, ni shida kubwa sana, hata mumeona. Amba serikali atusaidie. Atusaidie kabisa. Atusaidie sababu hatupiti barabara.
Sasa wamama kama sisi tunateseka. Tunabeba mboga na mwili. Sasa hatuna uwezo na tuko na MCA. Sisi tuko serikali gani? Na alichimba barabara na akaharibu tena. Afadhali hata sijui hata tunaweza chimba na mkono ama aje. Sijui MCA sasa ako namna gani. Anaona sisi kama hatuko serikali.